Hapa ni sehemu ya pili ya simulizi yako ikiwa na msisimko mkubwa zaidi, siri za familia. Juma alizinduka huku jua la asubuhi likipenya kwenye madirisha ya chumba chake. Kichwa kilikuwa kikimpasuka kana kwamba kuna watu wanapiga nyundo ndani ya fuvu lake. Alijaribu kuinuka, lakini mwili wake ulikuwa mzito kama amebeba magunia ya mchanga. Ghafla, kumbukumbu za usiku ule zikaanza kumjia: mama wa Bihaya, macho ya damu, sanda iliyojaa udongo na kile kicheko kilichopasua giza la makaburini. Juma alitazama mkono wake wa kuume. Ile pete aliyoivua baharini ilikuwa bado ipo pale, lakini safari hii ilikuwa imebadilika rangi. Kile kito cheusi sasa kilikuwa na mishipa ya rangi nyekundu inayocheza ndani yake kama damu inayotiririka. Alijitahidi kuivua kwa kutumia sabuni na mafuta, lakini pete ile ilionekana kama imekuwa sehemu ya nyama yake. Kadiri alivyovuta ndivyo alivyosikia maumivu makali moyoni mwake. Ni kana kwamba pete ile ilikuwa na uhai. Akiwa bado katika hali ya taharuki, Juma alisikia sauti ya mwanamke ikimwita kwa mbali, na mtui. Juma, mwanangu. Sauti hiyo ilitokea upande wa jiko. Alitembea kwa hofu, akitetemeka. Alipofika jikoni, alikuta sahani ya chakula mezani, kikiwa bado cha moto na kinatoa mvuke. Juma alijua fika kuwa anaishi peke yake. Hakuna mtu mwenye ufunguo wa nyumba ile. Alitazama ukutani na kuona maandishi ya damu yaliyokuwa yakitiririka. Alijua lazima kuna kitu baba yake alimficha. Juma alielekea kwenye chumba cha siri cha baba yake ambacho kilikuwa kimefungwa kwa miaka mingi. Alivunja mlango na kukuta sanduku la mbao lililojaa vitabu vya kizamani na picha za kale. Kwenye picha moja, alimuona baba yake akiwa kijana na mkononi mwake alikuwa amevaa pete ile ile. Chini ya picha hiyo kulikuwa na barua iliyoandikwa, "Pete hii ni mkataba wa familia yetu na mlinzi wa makaburi. Ukiivaa unakuwa daraja la wafu na walio hai. Usinywe pombe, maana ukilewa unaruhusu roho za giza kutawala mwili wako. Ukileta mwanamke unamtoa kafara bila wewe kujua." Juma alihisi dunia inamzunguka. Alikuwa ameshakunywa pombe usiku uliopita. Hiyo ilimaanisha nini? Usiku wa pili ulianza kuingia. Juma alikuwa amekaa sebuleni akitetemeka, akiwa ameshika Biblia na tasbihi, akijaribu kuomba. Ghafla taa zote za nyumbani zilizimika. Giza nene likatawala. Sauti ya vicheko vingi vya watoto wadogo, kisha sauti ya kiumbe kinakwaruza kuta. Mara harufu ya uozo ilijaa chumbani. Alihisi ubaridi nyuma ya shingo yake. Alipowasha tochi ya simu yake, alimuona yule mzimu ukiwa umekaa kwenye kiti chake cha kulia chakula, ukimtazama kwa yale macho mekundu. Lakini safari hii mzimu ulikuwa umevua ile sanda. Sura yake ilikuwa inafanana na ya Juma mwenyewe, lakini ikiwa imeoza. Mzimu ulisimama na kuanza kuelekea kwa Juma. Safari hii haukucheka, ulizungumza kwa sauti ya kukwaruza, "Kinyota, nirudishie nyumba yangu Juma, au nifuate makaburini tukaishi wote." Juma alikimbia kuelekea mlangoni, lakini mlango haukufunguka. Alijitupa dirishani na kukimbia kuelekea barabarani. Bila kujua, miguu yake ilikuwa inampeleka sehemu moja tu, kule kule makaburini. Alipofika kwenye kaburi la baba yake, alikuta kaburi liko wazi na ndani yake kulikuwa na suti ya harusi na pete nyingine inayofanana na yake. Juma alisimama mbele ya kaburi wazi la baba yake. Ghafla alihisi mikono mingi ikitokea chini ya ardhi na kumshika miguu yake, ikimvuta aingie ndani ya kaburi. Yule mzimu ukatokea juu ya kaburi ukimcheka na kusema, "Kinyota, karibu nyumbani mwanangu. Umechelewa sana." Je, Juma atazikwa akiwa hai? Nini siri ya ile pete na kaburi la baba yake?